Anasema nini? Haya, Mukorino.
Asante sana. Your Excellency, the President, Dr. William Ruto, Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency, Governor Cecily Mbarire, and the other excellencies who are here with us, members of Parliament, members of the County Assembly, the fraternity of the clergy, our bishops and pastors, na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Geithia yugo nĩ ũndũ wa Mwathani. Asante sana. Your Excellency, seeing you seated there as the President of Kenya, I will only say that indeed this is the Lord's doing. And it is marvelous in our eyes because we know where you have come from na tumetembea hii safari pamoja. Mimi nataka niseme kwa niaba ya constituency ya Runyenjes, tunashukuru kwamba umechagua kututembelea hapa Embu na tuko na furaha sana, kwa sababu kama vile mwenzangu alisema, mimi nilikuwa kwa hiyo bunge ya 12 Parliament na hatukuona tukitembelewa. Unajua, kama unapenda watu unawatembelea, si ndio? Na unaenda kuwasalimia, na ukiwa pale unajua shida za watu wako, si ndio? Kwa hivyo tunaona wewe unatupenda na tunashukuru sana, Your Excellency. Sasa mimi sitaki ninene maneno mengi, lakini ni vizuri niseme tunafurahia huu muhula wako sana, kwa sababu tunaona huu ni muhula wa urejesho. Tulipoteza mambo mingi sana kwa sababu moja tu, ati kwa sababu tulikuwa marafiki wa William Ruto. Nakumbuka tulikuwa na barabara inaitwa Kathageri, Rukuriri, Kathageri, Kigumo, Kavengero, na tukaweza kuipitisha pale kwa budget tukiwa pamoja na Mheshimiwa Her Excellency, lakini ikatolewa kwa sababu gani? Ati sisi ni marafiki wa William. Tukawa na ile Thoshi Dam na ikakuwa advertised kwa papers, Daily Nation na Standard, lakini baadaye kidogo tukaambiwa haitajengwa. Sababu gani? Sisi ni marafiki wa William. Sasa mimi niko na furaha sana. Mimi naona huu ni muhula wa urejesho. Yale mambo yote yenye tulinyang'anywa sasa tunarudishiwa wakati gani? Na mimi vile nimeona umeanza kupanga hii kazi, mimi naona itafanyika. Unajua Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi. Nimeangalia nikaona vile unapanga kazi, nikaona hii ni ile siku njema Waswahili walisema. Ishaonekana. Ile mambo tunataka utatusaidia tupate. Na ni vyema niseme asante pia, Your Excellency, kwa sababu mimi sikujua kama ni siku moja nitawahi kuwa chairman wa komiti ya bunge. Saa hii tunasimama hapa, chairman wa komiti ya labor sio mwingine, ni huyo anaongea saa hii. Unajua tangu mwanzo wa dunia hakuna Mkorino aliwahi ingia hiyo parliament. Mimi ndio Mkorino wa kwanza kuingia bunge, na tena ndio Mkorino wa kwanza kukuwa chairman wa committee. Na unajua niliangalia wale watu tulipewa hiyo committee na wao. Out of 15, I am the youngest. Just imagine. And that is because of one William Samoei. Na nyinyi niliwaambia siku moja nitakuwa rais wa Kenya, hamkuamini. Etererai. Maundu ni kavora, karate guo. Sasa kwa niaba ya Wakorino, Your Excellency, unajua umeona kwaya mingi zikiimba hapa. Umeona Catholic wameimba vizuri, ACK wakaimba mzuri na wale wengine. Wakorino wamejaa hapa, hawajaimba. Sasa hapo mwisho kukipatikana nafasi kidogo, kuna wimbo tulikuja nayo. Usiruhusu turudi nyumbani nayo. Tutaimba kidogo, si ndio? Na nasema Mungu awabariki sana, tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana na serikali yako. Asante.